Ndio hivyo unaona kule katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu, tunaona kwamba sasa ni ndege ambayo itapaisha ama itatumika kusafirisha mwili huo hadi katika uwanja wa Mamboleo. Vijana wametajwa sana, wewe ni kiongozi wa vijana, labda hulka zetu kama vijana zimeanza kuwa mbovu mbovu mpaka unapata vijana wanaogopwa. Tufanyeje katika kuhakikisha kuna taratibu ambazo zinafuatwa pia na vijana?
Unajua, inategemea na ule muktadha.
Ndio.
Kwa sasa kile kitu ambacho tunakiangalia tunaona ni kwamba ni ule upendo ambao vijana wamekuwa nao kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kila mmoja anataka awe na ile nafasi ya kumkaribia kwa sababu ni kiongozi ambaye amekuwa katika nyoyo za wengi.
Naam.
Na hata alivyokuwa hai uliona jinsi alivyokuwa akipendwa, jinsi alivyokuwa akisindikizwa, jinsi vijana wengi walikuwa karibu na yeye, na si vijana tu, tuseme Wakenya wengi walikuwa karibu na yeye. So unapata hii ni ile tuseme ni safari ya mwisho, na pengine ni nafasi ambayo hawataipata tena kumuona. So ni ile kujaribu sana kukua karibu na yeye. Siwezi sema tukijiweka katika muktadha wa sasa, si utovu wa nidhamu ama nini, ni ile tu hali ya kujaribu kumpatia heshima ya mwisho. Na vile tunajua kwamba hatua ambayo imeweza kuchukuliwa, tunaona kwamba ukiangalia yale yaliyotokea siku mbili zilizopita, na wakati huu tuko katika ile tunasema katikati ya stronghold. So ingeweza kuwa ni vigumu sana kuweza kucontrol ile crowd, na pengine ingeweza kuwalazimisha askari kutumia njia mbadala ambazo ziliweza kupingwa na kakake mkubwa Oburu Odinga juzi akisema hangependelea sana kuona vitoza machozi vikitumika. Na pia tunakumbuka katika uwanja wa Kasarani kuna maafa yaliyotokea. So ni ile tu njia ya kujaribu kuepuka zile maafa ambayo yangeweza kutokea, kukuwa na ule msongamano ama njia maafa yanayotokea baada ya polisi kujaribu kucontrol ile crowd. Lakini kwa vile tukiongelea zile hulka ambazo vijana hukuwa nazo, sisi tunajua kwamba ni maswala mengi yanachangia. Unajua, hatuwezi sema kwamba vijana wengi wanafanya mambo kwa sababu wanatumia mihadarati, kwa sababu ya nini. Sisi tunajua vijana wengi wako idle, na mtu akikuwa idle, nafasi ikipatikana ya kujihusisha katika jambo fulani, kama kwa sasa, kama vijana wengi hawana kazi, nafasi ambayo imetokea ni kwenda kumlaki Raila Odinga katika siku zake za mwisho. So hiyo ni kitu ambacho kinamkeep busy kwa sasa. So ni jambo ambalo tunaomba kama vijana tuweze kupewa kitu ambacho kitafanya vijana wawe busy ili waweze wasikuwe na a lot of free time ambazo zitawafanya kujihusisha na maswala ambayo yanaweza kuleta maafa baadaye.
Naam, bila shaka asante sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa ndege zimeanza kungurumishwa kwa safari ya kuelekea katika uwanja wa Jomo Kenyatta Mamboleo Kisumu, na unavyoona maafisa wa kijeshi hivi sasa watakuwa wanaanza safari hiyo, na ni taratibu za kijeshi kuhakikisha hii ndege ya Kenya Airforce inafika kule, alafu ile ambayo imeubeba mwili pia inafuata. Na tumeweza kuona mtazamaji, taswira kamili ya matukio na vile vile matokeo, na wale maafisa wa kijeshi wakiwa wameshika doria kweli kweli kuhakikisha hakuna kile ambacho kitatokea cha kusambaratisha shughuli nzima. Na tumeweza kuona katika eneo la Mamboleo Kisumu pia wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga pia wanaendelea kuimba nyimbo za kumshangilia na vilevile kumwenzi kwa mchango wake kwa taifa, na vilevile katika eneo hilo la Luo Nyanza. Na hivi sasa wakati wowote ndege zitaanza kuelekea katika uwanja wa Mamboleo Kisumu ili kule kutolewa kwa heshima za mwisho kwa Raila Amolo Odinga ambaye Aliwahi kuwa waziri wa taifa la Kenya, ni aliwahi kuwa kinara wa ODM kwa muda mrefu zaidi, na vilevile mtazamaji, kiongozi wa upinzani. Amekuwa kwenye siasa kwa zaidi ya miaka 50. Mtazamaji, ndo shughuli nzima tukikuelezea matukio na vilevile matokeo mbalimbali ambayo yanaendelea katika eneo hili la Kisumu, ili kukupa taswira kamili ya matukio na vilevile matokeo ambayo yanaendelea. Ndege ndo hiyo ya kijeshi imepaa, ndege ambayo ni ya kwanza kuelekea katika uwanja wa Mamboleo, na vilevile mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia kuona ni kipi ambacho kinaendelea. Ikumbuke kwamba mwili wa Raila Amolo Odinga ulikuwa usafirishwa kwa njia ya barabarani, lakini hivi sasa hayo yamebadilika. Ndege ambayo ni ya kijeshi itakuwa inabeba mwili huo kuelekea katika uwanja wa Mamboleo, na ni picha za moja kwa moja kutoka uwanja huu wa kimataifa wa Kisumu, na ndege ambayo unaiona kwa sasa mtazamaji kwenye kiwambo chako aina ya Puma ndo ndege ambayo imeubeba mwili wa hayati Raila Amolo Odinga, na tutakuwa tunasubiri kuweza kusafirishwa kutoka uwanja huo hadi katika uwanja wa Jomo Kenyatta katika kaunti hiyo hiyo ya Kisumu. Maelfu ya wakazi wafuasi wamejitokeza katika uwanja huo ili kuweza kutoa heshima zao za mwisho, na kulingana na ratiba ambayo imewekwa na ile kamati andalizi ya mazishi ya Raila Amolo Odinga ambayo inaongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki na nduguye Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Oginga, pia wamesema kwamba taratibu hizo lazima zifuatwe, kwamba Wakenya watapata fursa ya kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga kama heshima za mwisho kwa kiongozi shupavu ambaye ametajwa kuchangia katika ukuaji wa demokrasia ya taifa hili na vilevile kuanzishwa na vilevile kupatikana kwa katiba mpya, katiba ya mwaka 2010. Na mtazamaji, kumbuke kwamba Raila pia amehudumu kama kiongozi katika eneo bunge la Lang'ata na alihudumu mwaka 1992 hadi mwaka 2013. Na vilevile mtazamaji, ikumbukwe Raila alikuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 2008 hadi 2013. Na ikumbukwe kwamba wakati wa 2007 2008 kulishuhudiwa machafuko na ghasia baada ya uchaguzi wa mwaka huo, na hapo ndiposa ile serikali pana ikaweza kuanzishwa, ambapo ulikuwa uongozi wa hayati rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Emilio Mwai Kibaki, na hapo ndipo Raila Amolo Odinga alichaguliwa ama aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya, na anatambulika pakubwa kuhakikisha kwamba amehakikisha amani inadumu katika taifa hili. Hata viongozi hapo jana katika ibada ya wafu ama misa ya wafu waliweza kumtaja Raila kama kiongozi ambaye alisimamia haki na vilevile kuhakikisha amani inadumu. Na kabla ya kifo chake, na tuliweza kuona kwamba akiwaeleza wale viongozi na wanachama wa ODM kwamba haikuwa rahisi kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto, ilikuwa kwa faida ya taifa, taifa lisije likazama, na hivyo ndiposa akaweza kuingia katika ile serikali jumuishi maarufu broad based government, na matunda yake Rais William Ruto pia akasema kwamba hatawahi sahau kwamba Raila alimshika mkono wakati ambapo alimuhitaji. Mtazamaji, ndio hiyo ndege ambayo imeubeba mwili wa Raila Amolo Odinga hivi sasa. Wakati wote kutoka sasa itakuwa inapaa kuelekea uwanja wa Jomo Kenyatta Mamboleo, sehemu maalum, sehemu ambayo imetengwa kwa wakazi na wafuasi wake kushuhudia na vilevile kutoa heshima zao za mwisho kwa Raila Amolo Odinga. Hivi sasa ndege hiyo itakuwa inapaa wakati wowote kutoka sasa, na tunavyoona ndo maandalizi ya mwisho mwisho ya kumzika hayati Raila Amolo Odinga ambaye alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Devamatha Kerala Nchini India tarehe 15 Oktoba mwaka huu, na ni majonzi tele katika taifa. Kila mtu anaomboleza humu nchini kuhusiana na kifo hiki ambacho kilipata taifa kighafla, huku viongozi wakisema kwamba ni kiongozi ambaye atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa zaidi.